Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu sauti ya faraja kutoka kule mkoani Kagera. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha maswali ya usuyo imani kinachokujia kutoka hapa parokia Mtakatifu Maria Imakulata Mpanda, jimbo Katoliki la Mpanda, na mimi Frateri Chrispin Elias Silungu. Leo hii nina swali mmoja kutoka kwa ndugu yangu msikilizaji Agnes kutoka jimbo Katoliki la Singida, ambaye ameuliza, katika historia ya kanisa mji wa Yerusalemu ni maarufu sana. Je, kwa nini makao makuu ya kanisa Katoliki yapo kule Roma na sio Yerusalemu? Kabla sijaanza kutoa majibu ya swali hili, kwanza kabisa tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya siku hii uliyotujalia. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika kipindi hiki, ili yale yote tutakayojifunza yawe ni kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpenzi msikilizaji, napenda kwanza kukujuza kwamba Kanisa Katoliki lenyewe si tawi bali ni kama yalivyo madhehebu mengine. Kanisa Katoliki ni kanisa mama, madhehebu mengine yote ni matawi kutokana na Kanisa Katoliki kwa kadiri ya historia ya kanisa. Hivyo basi, napenda nijibu swali hili zuri la ndugu yetu msikilizaji ambalo nalenga kujua uhalali wa mji wa Roma kuwa makao makuu ya Kanisa Katoliki na siyo Yerusalemu. Ndugu msikilizaji, kujua historia yako kwa uhalisia ni suala la maana, na ili uweze kujitambua wapi umetoka, wapi upo na wapi unaelekea, ni muhimu sana kufahamu historia ya maisha yako. Hivi ndivyo tunaweza kutambua hata historia ya kanisa letu, kujua wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunakwenda. Ndugu msikilizaji, napenda kukuambia kwamba dini ya Kristo ina msingi wa kihistoria. Maana yake, asili yake haitokei katika hadithi za watu na wala si uvumbuzi wa elimu ya kifalsafa au wa hekima ya kibinadamu. Kiini chake ni ufunuo wa Mungu uliotufikia kwa njia ya matukio ya kweli ya kihistoria na mambo yaliyotendeka zamani, nyakati mbalimbali toka Agano la Kale na la zamani sana, na pia hata katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, mahubiri na mateso na ushuhuda wa mitume juu ya ufunuo, haya yote yanaweza kutufanya tukajua historia ya Kanisa Katoliki. Ni kwa uhakika kuwa matukio ya siku ya Pentekoste takribani mwaka 30 baada ya Kristo yanatajwa kuwa mwanzo wa kanisa huko Yerusalemu. Tunasoma haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42 hadi aya ya 47. Lakini baadaye, kutokana na migawanyiko iliyotokana aidha na upotoshaji wa mafundisho mbalimbali, siasa, tamaa ya madaraka, lakini pia na mitazamo tofauti, dini hii ya Kikristo na madhehebu, yaani matawi mengine mengi, yanaonekana kuwa na namna mbalimbali na mitazamo mbalimbali na uendeshwaji. Tena mengi kama si yote, baadhi ya madhehebu haya makao yake makuu katika mji wa Yerusalemu yalikuwepo huko mwanzo kabisa mwa historia. Ndugu msikilizaji, sababu za msingi zilizopelekea kuwepo kwa makao makuu sasa huko Vatikani Roma na si Yerusalemu ni pamoja na Roma kuwa ni makao makuu ya dola la Kirumi nyakati zile za mwanzo za kanisa. Lakini pia tunatambua kwamba madhurumu yaliyotokea katika mji wa Yerusalemu, ambapo wafuasi wengi waliuawa na hivyo dini ya Kristo ilishindwa kupata mizizi, ni sababu mojawapo ambayo tunaiona ilipelekea makao makuu yasiwepo kule mjini Yerusalemu na baadaye yawepo kule mjini Vatikani Roma. Ndugu msikilizaji, ilikuwa ni ukamilishi wa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa mitume wake la kwenda kuhubiri Injili hadi mwisho wa dunia. Ndugu msikilizaji, wakati huo Roma iliaminiwa kuwa ipo mbali sana, yaani kama mwisho wa dunia. Na sababu ya mwisho ambayo inapelekea Roma ionekane kuwa na makao makuu ya kanisa Katoliki ni kwamba kimsingi ni kwamba Roma ndipo alipofia au walipofia wale mitume, tunasema miamba ya kanisa, Mtume Paulo na Mtume Petro, ambaye Mtume Petro ndiye alikuwa kiongozi wa kanisa kwa wakati ule.
Ndugu wasikilizaji, kumbuka kuwa Wakristo wa mwanzo huko Yerusalemu walikuwa zaidi ni Wayahudi, lakini baadaye idadi ilizidi kuongezeka, kukawa na Wakristo wasio Wayahudi, yaani Wagiriki. Kutokana na sababu hiyo, baadaye sana madhulumu yaliyotendeka ya kuuawa kwa Wakristo tunaona hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 4. Lakini pia tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Wakristo wengi walikimbia kutokana na yale madhulumu katika mji wa Yerusalemu. Hata mitume nao walielekea mazingira mengine kuhubiri. Kutoka Yerusalemu, mji uliofuata kwa kuimarishwa katika Ukristo ni mji wa Antiokia, ambao ni mji mkuu wa Syria. Ndugu msikilizaji, ni katika mji huo ndipo waumini walipoanza kuitwa Wakristo, yaani mji wa Antiokia. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura 11 aya ya 26. Ndugu msikilizaji, kadri ya Biblia Takatifu na mapokeo, Mtume Petro ndiye aliyeachiwa ukuu wa kundi zima la waamini wa mwanzo, ndiye aliyekuwa askofu wa kwanza wa kanisa la Antiokia. Ndugu msikilizaji, ikumbukwe kwamba nyakati zile za mwanzo za Ukristo, Yerusalemu na Uyahudi yote ilikuwa chini ya dola la Warumi. Hivyo maamuzi mbalimbali ya kisiasa na kimahakama yalitegemea sana sera na itikadi za Warumi. Ndiyo maana makao makuu ya dola hili la Warumi yalikuwa ni kule Roma, kwa sababu ya maamuzi mengi kufanyikia kule mjini Roma. Ndugu msikilizaji, ni swali ninajibu kutoka kwa msikilizaji wetu ambaye anaitwa Agnes kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ambaye alipenda kujua kwamba ni kwa nini makao makuu ya kanisa Katoliki yako Roma. Wakati huo historia ya kanisa inaonyesha mji wa Yerusalemu kuwa maarufu sana. Mpenzi msikilizaji, mtume aliyeanzisha kanisa mahalia fulani aliwaweka wazee ili waliongoze kanisa lao. Mfano tunaona Mtume Paulo, rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 ya 23. Lakini pia tunaposoma sura ya 16 aya ya 4 na sura ya 20 ya 17 hadi 28 tunakutana na habari za safari mbalimbali za Mtume Paulo na mahali alimoanzisha makanisa. Ndugu msikilizaji, wazee hao waliwekewa mikono ambako makanisa yalianzishwa ili kwa sakramenti wapokee mamlaka yenyewe na Roho Mtakatifu. Haya tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 28. Hao waliongoza kanisa kwa pamoja. Ndugu msikilizaji, lakini mtume aliyeanzisha kanisa mahali aliendelea kuwa na mamlaka juu yao, akiwaongoza pengine kwa barua au kwa kuwatembelea. Tena baadaye, wakati mitume hawapo tena, mmoja kati ya wazee alichukua mahali pa mitume, yaani nafasi ya mitume, akiwa kiongozi, askofu juu ya wazee wengine. Tunaona haya juu ya barua mbalimbali alizoandika Mtume Paulo. Tunaona barua za kwa Korinto, kwa Galatia, kwa Efeso, wa Filipi. Hizi barua zote alizoandika Mtume Paulo zinaonyesha kwamba ni namna gani alikuwa akihimiza kuendelea kwa kanisa mahali pale ambapo alikuwa ameshaanzisha makanisa kwa kulihubiri neno la Mungu, kwa kuwatia moyo. Ndugu msikilizaji, kuna mazingira yaliyokuwa katika dola la Kirumi wakati ule yalifaa kueneza imani. Tangu wakati wa Kaisari Augusto, amani ilidumu katika dola la Kirumi toka Ulaya mpaka Asia na Afrika. Nafasi za kusafiri zilikuwepo, barabara walizojenga Warumi na meli katika bahari ya kati ziliunganisha nchi zote katika dola la Warumi. Ndugu msikilizaji, kwa nyakati mbalimbali Mtume Petro alisafiri kwenda Italia mjini Roma, na Paulo naye alifikishwa huko kama mfungwa. Hivyo basi, miamba hawa wawili wa kanisa wanasemwa kuwa walikufa kifodini katika mji wa Roma, ambako ndiko makao makuu ya kanisa letu, yaani Kanisa Takatifu Katoliki. Ndugu msikilizaji, Kaisaria au Kaisari Nero anajulikana kuwa ndiye aliyeanza kuwatesa na kuwaua Wakristo wengi mjini Roma kabla ya mwaka 68. Baadaye madhulumu ya Wakristo yaliendelea kutendeka katika mji huu wa Roma. Ndugu msikilizaji, Uthibitisho wa uhusiano wa uwepo wa makao makuu ya kanisa Katoliki na Mitume Petro kuwa mwanzilishi Mitume Petro, yani Mtume Petro pamoja na Mtume Paulo kuwa waanzilishi au mwanzilishi wa kanisa hilo la Roma unapatikana pia katika mapokeo mbalimbali ya kanisa. Harifa watatu wa Mtume Petro, yaani Baba Mtakatifu Clement wa kwanza, kwa madaraka yake aliandika waraka wa Wakorinto akitumia mamlaka yake juu ya hao Wakorinto, wakati ambapo mmoja kati ya mitume yaani Mtume Yohane alikuwa bado hai. Kwa watu watambua kwamba mtume wa mwisho kabisa kuuawa ni Mtume Yohane. Ndugu msikilizaji, kwa nini Yohane mtume wa Yesu Kristo ambaye alikuwa bado anaishi kamwe hakujikita kutuliza ghasia zilizokuwa zimezuka katika mji wa Korinto hadi Clement baba wa kaskazini ya kuonesha kuwa na haki ya kuwaongoza Wakristo hao wa mashariki? Jambo la msingi ni kwamba ili kuelewa mapokeo ya madaraka ya kitume lazima kutambua kwamba kanisa lilikuwa na mfumo wa kimapokeo. Ndugu msikilizaji, ili kujua sababu ya kuwepo kwa makao makuu ya kanisa Katoliki Roma, yaani Vatican mjini Roma na sio Yerusalemu, inafaa sasa kutambua na kuijua vizuri historia ya kanisa. Na kuomba kwa kifupi ufuatane nami katika mtiririko huu wa kihistoria kadri ya historia ya kanisa. Tunasoma mwaka 318 maaskofu 310 walikutana Alexandria kufanya mtaguso wa kitaifa. Matunda ya mtaguso huo ni kuongezeka kwa idadi kubwa ya waamini, hasa baada ya mauaji yaliyotangulia. Mwaka 325 mtaguso wa Nisea ulifanyika, ambapo iliamriwa kuwa maaskofu wa makanisa matatu, yaani Roma, Alexandria na Antiokia, wawe ni maaskofu wakuu, yaani mapatriarko. Ndugu msikilizaji, maaskofu hawa walitakiwa wawe na mamlaka ya pekee juu ya maaskofu wa nchi zile. Na hivyo mwaka 381 ulipofanyika ule mtaguso wa Konstantinopoli, uliamua kuwa askofu wa mji huo awe wa pili kwa heshima baada ya yule wa Roma, na askofu wa Yerusalemu pia apate heshima ya pekee. Hivyo tunaona ule mwaka 451 mtaguso wa Chalcedon, ongeza Chalcedon, ongeza Chalcedon, ulikuza tena cheo cha patriarko wa Konstantinopoli. Huyo zaidi ya heshima ilitakiwa awe pia na mamlaka ya kuwaweka maaskofu katika sehemu yake. Hivyo maana kuu ya kanisa la Alexandria ilipunguzwa. Ndugu msikilizaji, hadi hapa walikuwepo mapatriarko watano, yule wa Roma, Konstantinopoli, Alexandria, Antiokia na Yerusalemu. Hata hivyo, mitaguso ya mwaka 381, yaani ule mtaguso wa Konstantinopoli na ule mtaguso wa Chalcedon wa mwaka 451 ilishuhudia kwamba hata makanisa ya mashariki mwa Roma yalikubali pia maamuzi ya askofu wa Roma kuhusu imani ya kanisa lote. Ndugu msikilizaji, hewani ninajibu swali la ndugu yetu msikilizaji ambalo limejikita katika historia ya kanisa. Yeye anauliza kwamba katika historia ya kanisa mji wa Yerusalemu unaonekana kuwa maarufu sana. Je, ni kwa nini makao makuu ya kanisa Katoliki yakawekwa Roma na siyo Yerusalemu? Nimeanza kutoa na historia ya kanisa ili kupata majibu vizuri ya swali hili. Papa Leo wa kwanza alitilia mkazo mkuu mamlaka ya Roma, akaeleza kwamba msingi wake usifikiriwe kuwa heshima ya Roma kama mji mkuu wa dola ya Kirumi, ila sababu yake ni kwamba kanisa la Roma lilianzishwa na Mtume Petro, na Mtume Petro ndiye aliyekabidhiwa ukuu wa kanisa lote. Rejea katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura 16 aya ya 16 hadi aya ya 18. Napenda kusoma sehemu hii ya aya ya 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, askofu wa Roma ni mrithi wa mamlaka ya Petro juu ya kanisa lote, yaani juu ya kanisa la Roman Catholic au kanisa la Roma ambalo ndilo pekee linarithi mamlaka yake moja kwa moja kutoka kwa Mtume Petro. Ndugu msikilizaji, hewani ni kipindi cha maswali ya usuyo imani kinachokujia kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Maria Imakulata Mpanda, jimbo Katoliki la Mpanda, na mimi Frateri Chrispin Elias Sirungu. Mnamo mwaka 1300 kuna vita iliyozuka kati ya taifa la Uingereza na Ufaransa. Vita hii ilidumu kwa muda wa miaka 100. Wafalme wa nchi hizo walitumia mali ya kanisa kwa ajili ya vita. Kipindi hicho Papa Boniface aliwakatalia kufanya hivyo. Hapo Filipo aliyekuwa mfalme wa Ufaransa alipinga amri hiyo, akamtendea vibaya Papa Boniface. Chuki dhidi ya Papa Boniface iliendelea katika Ufaransa hata mwaka 1305 makardinali walimchagua Mfaransa kuwa papa, ndiye Papa Clement wa tano. Huyu alikwenda kukaa nchini Ufaransa katika mji uitwayo Avignon. Mapapa waliomfuata waliendelea kukaa huko kwa takriban miaka 70. Wakati huo unapewa jina la utani uhamisho wa Babeli. Hivyo basi papa alikaa mbali na jimbo lake la Roma, na hivyo mwaka 1377 Papa Gregori wa 11 alirudi Roma. Hakwenda kukaa tena kule Lateran ambako mwanzo ndiko mapapa waliotangulia walikaa, na hivyo basi alikwenda kukaa Vatican ambako hadi leo ndiko aishipo papa. Mpenzi msikilizaji, toka wakati huo, licha ya mafarakano yaliyojitokeza ambapo kanisa lilimegeka, mfano mwaka 1517 kuanzishwa kwa dhehebu la Kiprotestanti chini ya Martin Luther, na pia mwaka 1527, yaani miaka 10 baadaye, baada ya kuanzishwa kwa dini ya Kiprotestanti na Martin Luther, dhehebu la Anglikana lilianzishwa. Bado makao makuu ya kanisa letu yalibaki kuwa Roma, na ndivyo ilivyo hadi leo kule Vatikani. Pia ikumbukwe kuwa wakati huo wa karne ya 16, ili kuharibu mantiki ya uhalali wa Roma kuwa makao makuu ya kanisa Katoliki, waliojitenga waliamua kuzua kuwa Petro hakuwa askofu wa Roma wala hakufia pale Roma. Hizi zilikuwa kama mbio za sakafuni tu tunaziita, ambazo mwisho wake ni ukingoni, huwa haziendi mahali. Kwani leo hii ukweli huu hauwezi kupingwa kwa kuwa vithibitisho vipo vinavyoonyesha kuwa Mtume Petro alifia dini huko Roma mwaka 67 baada ya Kristo. Lakini pia hii ilikuwa ni mwaka 67 baada ya kufungwa katika gereza la Mamertino, yaani alizikwa katika shamba la kuzikia lililokuwepo katika ukingo wa mlima Vatikani. Tena Wakristo kwa msaada wa mfalme mkuu Konstantino alijenga kanisa la kwanza juu ya kaburi la Mtakatifu Petro, kaburi ikiwa chini ya altare. Mpenzi msikilizaji, kanisa Katoliki ambalo lilipata mizizi yake mjini Roma kupitia mitume kama vile Petro na Paulo limefika kwetu hadi leo hii kwa njia ya mfuatano wa maaskofu. Hivyo basi kila kanisa, yaani waamini wote duniani kote, lazima wakubaliane na kushirikiana na kanisa la Roma. Hii ndio inaitwa kwa kimombo succession, apostolic succession, maaskofu kwa mfuatano, yaani kutoka askofu wa kwanza ambaye alikuwa ni Mtume Petro mpaka maaskofu wote, yaani maaskofu wa Roma wanaenda kwa mfuatano. Pia mapokeo muhimu ya mitume yanahifadhiwa huko Roma. Roho, nguvu na haki ya askofu wa Roma vyote vilitangazwa katika kanisa zima katika karne ya pili. Mtaguso wa kwanza wa Vatikano unaoelezea ukuu wa askofu wa Roma, yaani Baba Mtakatifu, kuwa ni askofu wa ulimwengu. Hivyo Vatikano ndipo yalipo makao makuu ya Baba Mtakatifu huyu na ndipo yalipo makao makuu ya kanisa Katoliki. Lakini pia mtaguso wa pili wa Vatikano wa mwaka 1962 hadi mwaka 1965 ulitangaza kuwa askofu wa Roma, yaani Baba Mtakatifu, kwa nguvu ya cheo chake kama wakili wa Yesu Kristo Na kama mchungaji wa kanisa zima anayo mamlaka yote, mamlaka kuu kwa kanisa zima la ulimwengu. Naomba sasa nihitimishe jibu la swali langu kwa kusema kuwa ili kuweza kujua kilichopelekea makao makuu ya kanisa letu yawe Vatikani mjini Roma na si Yerusalemu, ni lazima ikumbukwe siku zote kuwa Yesu Kristo alitaka kanisa lake lidumu hadi ukamilifu wa dahari, lakini alijua wazi kabla ya kuwa na akatambua kwamba Petro ambaye alimweka kuwa mkuu wa kundi lake atakufa. Kwa hiyo ilimpasa aweke utawala wa kudumu. Jamii ya mitume na maarifa wao ilibidi iwe na mkubwa wao binafsi wa kudumu hata baada ya kifo cha Petro. Ndugu msikilizaji, Mtume Petro hadi leo kifo chake kilimkuta akiwa ni askofu wa Roma. Kwa hiyo kanisa Katoliki linaamini kwamba askofu wa Roma, yaani kwa siku hizi Baba Mtakatifu au Papa, anaingia moja kwa moja mahali pa Petro katika majukumu na uwezo zake alikuwa nazo kama mkuu wa kwanza kushika madaraka hayo ya kanisa. Ndugu msikilizaji, kwa vile Roma ndipo alipofia Mtume Petro, yaani alifia dini pale, basi hapa ndipo anapoishi mkuu huyu wa sasa, yaani halifa wa Petro, ndiye Baba Mtakatifu, na ndipo makao makuu ya kile akiongozacho, yaani kanisa Katoliki yalipo huko Vatican Roma na si Yerusalemu. Yerusalemu bado inaheshimika kama mji mtakatifu wenye umuhimu mkubwa katika imani yetu. Yerusalemu ni makao makuu ya dini ya Kiyahudi, lakini kanisa Katoliki lina makao makuu yake huko Vatican katika mji wa Roma. Ndio maana kanisa lenyewe sasa linaitwa Kanisa Katoliki la Roma na si Kanisa Katoliki la Yerusalemu. Ndugu msikilizaji, Kanisa Katoliki la Yerusalemu ni sehemu ya Kanisa Katoliki la Roma, kama ilivyo pia Kanisa Katoliki la Tanzania ni sehemu ya Kanisa Katoliki la Roma. Mpenzi msikilizaji, na hapa ndipo nimefika mwisho katika kutoa majibu ya swali la ndugu yetu msikilizaji Agnes kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ambaye alikuwa ameuliza hivi: katika historia ya kanisa mji wa Yerusalemu ni maarufu sana. Kwa nini makao makuu ya kanisa Katoliki yakawekwa Roma na si Yerusalemu? Nimekwisha toa majibu kwa kadiri ya historia ya kanisa, na sasa nimefikia mwisho katika kipindi hiki cha maswali ya usuyo imani. Leo ulikuwa na mimi Frateri Chrispin Elias Silungu nikiwa katika parokia Mtakatifu Maria Imakulata Mpanda, Jimbo Katoliki. Napenda sasa, kabla sijafunga kwa sala kipindi chetu, nikukaribishe na kukumbusha ndugu msikilizaji, kwanza kabisa kuendelea kututumia maswali ya usuyo imani kusudi tuzidi kuimarishana sisi kwa sisi mahali pale ambapo panaleta utata katika kuielewa imani ya dini yetu. Lakini pia mpenzi msikilizaji, nipende kukumbusha kuendelea kuichangia Radio Maria, redio ya mama, kusudi utume wake uzidi kuendelea mahali pote na mahali pengi, watu wamjue Kristo kupitia hiki chombo cha mama. Hivi basi, kwa kuchangia hii redio utakuwa umewezesha utume wake kusonga mbele na kuendelea siku zote. Njia ni ile ile, ni kupitia 100, 200 kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, lakini pia Halo Pesa. Mpenzi msikilizaji, kabla sijakurudisha katika studio zetu za makao makuu ya Radio Maria Tanzania kule Mikocheni jijini Dar es Salaam, sasa tufunge kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amin. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii uliyotujalia, lakini pia kwa mafundisho tuliyoyapata. Tunakuomba utujalie hayo tuliyoyapata kwa kipindi hiki, yatusaidie sisi katika kuimarika kiroho na kimwili, na wewe utukuzwe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amin. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amin. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Frateli Elias Silungu, Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa majibu ya siku hii ya leo. Ni majibu mazuri kabisa yaliyokuwa hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nikijiuliza kuhusiana na hilo swali, lakini kwa siku hii ya leo basi nimeweza kupata kile ambacho nilistahili kukipata. Naamini pia wasikilizaji wengi sana walikuwa wakijiuliza swali hili, basi siku hii ya leo naamini wameweza kupata majibu ya kutosha kabisa, na kile ambacho walihitaji kukipata basi wamekipata. Mungu akubariki sana Frateli, mimi nikutakie wakati mwema.